Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Sauti ya Injili kusikiliza kipindi cha Tiba Lishe, kipindi ambacho kinaletwa kwako na tabibu Dr. Freddy. Ni zaidi sasa miaka 5 amekuwa akitoa huduma hizo kwa kutumia matunda na mboga mboga. Zaidi ya yote amekuwa akikuelekeza namna gani ya kurudi Edeni, yaani ya kutumia matunda na mboga mboga tulioachiwa kama urithi na mababu zetu ili kuweza kujikinga na magonjwa, ama zaidi ya yote kuyatibu magonjwa ambayo tayari yamekwisha kuingia kwenye miili yetu. Tabibu Dr. Freddy atakuelekeza namna gani sahihi ya kutumia matunda hayo na mboga kama dawa na lishe. Anayekualika sasa ni Susan Somi Ngeyamu. Karibu.
Haleluya Yesu.
Ungana nami mpendwa msikilizaji katika kipindi kinacholetwa na Dr. Freddy. Mimi ninatoa matibabu tu, lakini mponyaji ni Mwenyezi Mungu. Yako magonjwa mengi ninayoyatibu mengi, lakini Mwenyezi Mungu ndiye daktari katika magonjwa haya. Afya yako ni kila kitu. Unatakiwa uijali, uiangalie, uipende, uiheshimu. Jali unavyokula, unavyokunywa hivi, kwa sababu ndo msingi wa afya. Pamoja na hayo, kufanya check up ya mwili wako itakusaidia sana kuweza kujua wapi pana shida, wapi panahitajika nipafanyie marekebisho, kujua wingi wa damu, ubora wa damu, kujua mzunguko wako wa damu ukoje, pressure hiyo, lakini kujua kiwango cha cholesterol kilichoko katika mwili wako, kuijua sukari katika mwili wako, itakusaidia sana kukuepusha na magonjwa mengi ambayo haukuyatarajia. Wengi wanaogopa kupima kwamba nikigundulika nina tatizo hili nitafanya nini? Hapana, kinga ni bora kuliko tiba, na miili yetu hii huwa inatupa dalili za magonjwa ambayo yanaweza yakajitokeza. Magonjwa haya hayaji pasipokuwa na dalili, lazima dalili itakuja. Sasa dalili zinazokuja hizi ndizo unazotakiwa kuzichungulia kwa haraka zaidi, kuwaona wataalamu, jamani, mimi nina hiki na hiki nimeanza kuona. Basi watakuandikia vipimo, kisha vifahamu vipimo vyenyewe. Nadhani kitakachofuata ni ushauri unaoendana na matibabu, itakusaidia sana. Kwa hiyo kuijua afya yako ni pamoja na kujali dalili ambazo naziona si za kawaida, itakusaidia sana sana. Katika kipindi kilichopita tuliongelea mwili ulioelemewa na sumu unakuwaje. Lilikuwa ni somo moja zuri sana, wengi walilifurahia wakaomba lirudiwe kwa mapana zaidi, na nikaona basi muda ukiruhusu tutalirudia, halafu tutaingia kwenye kipengele kingine kinacho involve au kinachohusiana na masuala hayo hayo ya sumu kujaa mwilini, lakini katika kipengele cha viungo kuuma, hasa mgongo na kiuno, uti wa mgongo huu. Tunapokuja kuiangalia haya, tunapata pia nini cha kufanya, suluhisho la kuondokana na shida hizi ambazo zimetusonga sana sana. Na kama tulivyosema katika utangulizi kwamba kipindi kilichopita tuliangalia mwili ulioelemewa na sumu, mwili wenye sumu nyingi. Tukaona sababu ya mwili kuwa na sumu nyingi, tukaziona dalili, sababishi na hali kadhalika madhara yanayotokana na mwili wenye sumu nyingi. Sasa wengi walifurahia hiki kipindi na wakataka kujua tena na tena, kwa sababu tuko katika ulimwengu wenye magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza, na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza yanatokana na mwenendo mbovu wa maisha ya mwanadamu. Mwenendo mbovu wa maisha ya mwanadamu ni pamoja na kula kula hovyo, kunywa kunywa hovyo. Sasa tujaribu kuangalia sababu zinazosababisha mwili au zinazoonyesha mwili kuwa na sumu nyingi, na kwa nini utumie kudetoxify, njia ya kutoa sumu. Ziko nyingi sana dalili, lakini tujaribu kuziona. Matatizo ya ngozi, kwa mfano majipu, chunusi, vipele na ngozi kukakamaa. Tunasema hizi ni dalili za mwili huu unaelemewa na sumu. Lakini wakati mwingine ngozi inaonekana ni kama ya, samahani kwa kutumia neno hili, ya kama mzee, kijana, lakini anakuwa na ngozi kama ya mzee hivi. Maana yake ni kwamba mwili huu au ngozi hii imeelemewa na sumu. Na sumu hizi zinaweza zikawa kwa njia ya vipodozi hivi, mtu ametumia vipodozi vimekwenda kuleta shida katika ngozi yake na vimeiharibu. Na ndio maana tunaambiwa katika kutumia vipodozi tuwe na uelewa. Kuna content pale zipo, kuna kitu fulani kiko kwa kiasi fulani, kuna kitu fulani kiko kwa kiasi fulani, kitu fulani kiko kwa kiasi fulani, na ngozi yako ni tofauti na ngozi ya mtu mwingine. Ndio maana zile content au ingredients zile zikawekwa pale kwamba kwa ngozi hii anatakiwa atumie kipodozi hiki chenye viambata hivi, hiki kimewekwa kwa kiasi hiki, kimewekwa kwa kiasi hiki. Sasa tulio wengi hatufahamu, huwa tunakwenda kwa mkumbo, nipe rosheni fulani, nipe mafuta fulani, kumbe ngozi yako haiendani na hayo, au haiko katika tabaka hilo, au madini yanayopatikana katika vipodozi hivyo yanaweza kukuletea shida au yasilete shida. Kwa ndio unakuta kwamba ngozi wakati mwingine mtu anatokwa na chunusi, vipele, au wakati mwingine anakuwa na ile hali ya ngozi kukakamaa.
Tunasema hizo ni dalili za mwili kuwa na sumu nyingi. Kipodozi hiki unachokipaka si kwamba kinaishia hapo juu, kinazama kupitia vinyweleo. Kwa hiyo sumu iliyoko kwenye vipodozi inakwenda kutapakaa mwilini, inakwenda kusafirishwa katika mfumo wa damu, inapelekwa sehemu mbalimbali. Ndio maana unakuta mtu mwingine anapata kansa ya kitu fulani, kansa ya hiki, au wakati mwingine anapata majipu au anaingia kwenye shida nyingine. Na ukiuliza anakuambia mimi nina fangasi, nimetumia dawa na dawa lakini haiponi. Nimeuliza nikaambiwa fangasi yangu iko mpaka kwenye damu. Ukijiuliza imetokana na nini, anakuambia hata sielewi. Kumbe wakati mwingine vipodozi au sabuni tunazotumia zinasafirisha kwa urahisi zaidi hivi changanyo au ingredients zilizoko kwenye product unayoitumia. Kwa hiyo hiyo ni namba moja. Namba mbili, kuwa na uzito uliopindukia. Mtu unakuwa na unene uliopindukia, ukitembea kidogo umechoka, ukilala ni mtu wa kukoroma, hauwezi kulala kwa amani, unakoroma sana. Tunasema mwili huu umeelemewa na sumu kwa sababu tu mafuta yamekuwa mengi katika mwili huu, unene umepitiliza kiasi kwamba sasa hata njia za hewa zinaanza kuleta shida. Unakuta mtu anakuwa na ile tabaka la kukoroma, au wakati mwingine anakosa usingizi, tatizo tunaita insomnia, anakosa usingizi. Kingine ni kutokupata choo au kupata choo kigumu. Unaweza ukapata choo au usipate choo. Tunasema mwili huu umeelemewa na sumu. Hizi ni baadhi ya dalili tuliongea katika kipindi kilichopita, lakini wasikilizaji walio wengi walitaka kujua tena na tena. Tunapoangalia hizi dalili kwamba utatambua vipi mwili wako na sumu nyingi, dalili ziko nyingi sana. Baadhi ni kama hizo tulizosema, lakini kichwa kuuma kila mara, unakuwa na ile hali ya kichwa kinauma kila mara. Ukitumia dawa za kutuliza maumivu kinatulia, afu baadaye kinalipuka tena. Kumbuka, unapotumia dawa za kutuliza maumivu bado unaendelea kujaza sumu katika mwili huu. Kwa badala ya kutatua tatizo unakwenda kuliongeza tena tatizo. Kupata miwasho, kama tulivyosema, miwasho hii inaweza ikatokea sehemu yoyote ya mwili, kichwani, kwenye ulimi, kwenye mapaja huku, kwenye makwapa, sehemu zote, mgongoni, unakuwa na ile hali ya miwasho. Wakati mwingine inakuja miwasho ambao kama umepigwa shoti hivi tatata, halafu inapotea, mwili unakuwa alert kwamba kiwango cha sumu ni kingi mwilini. Vitu kuchoma choma, ganzi, tunasema ni sumu zimekuwa nyingi. Maumivu ya viungo kama vile mgongo, goti, nyonga. Na hapa tukimaliza hiki kipindi ndo tutakuja kuangalia sasa matatizo au ugonjwa wa viungo. Kwa nini viungo siku hizi watu wengi sana wanakuwa na ile tatizo la viungo kuuma, kiuno, magoti, nyonga hizi kinauma, kichwa kinauma. Kumbe tatizo linakuwa ni pale pale sumu zimekuwa nyingi mwilini. Na sumu zinapokuwa nyingi mwilini, hasa katika kipengele hiki cha maumivu ya viungo, unakuta wengi tunatumia painkiller, dawa za kutuliza maumivu, kumbe ndani yake tunakwenda kuzidisha tena sumu. Lakini sababu nyingine sasa, hizi ni sababu tunasema za emotion, kwamba mtu anakuwa na ile hali ya hasira za mara kwa mara. Kwa nini mimi nimekuwa na hasira sana? Au watu wanakujadili, huyu mtu kwa nini amekuwa na hasira hivi? Kitu kidogo tu kesha ya paniki, kitu kidogo tayari ana hasira. Ni nini? Sumu zinapokuwa nyingi mwilini, hasira zinakuja kwa haraka zaidi. Hata pale ambapo haukutegemea mtu huyu anaweza kakwazika, basi yeye analipuka. Lakini magonjwa kama presha na yenyewe yanachangia kwa kiasi kikubwa kukutambulisha kwamba una sumu nyingi mwilini, mzunguko wa damu hauendi inavyotakiwa, tumbo kujaa gesi. Kumbuka, unapokosa choo au unapata choo kigumu, tumbo kujaa gesi ni kawaida kabisa, kwa sababu unapokosa choo maana yake ni kwamba hata ulaji wako unakuwa sio ulaji ambao unahitajika. Unaweza ukala kidogo sana, kwa sababu mfumo wa digestion, umeng'enywaji wa chakula hauko sawa. Kwa hiyo gesi itatengenezwa kwa wingi, na gesi inapotengenezwa kwa wingi, tegemea madhara yake ni mabaya katika tumbo lako.
Gesi itatafuta sehemu ya kutokea. Ikikosa, mtu huyu ataanza kucheua mara kwa mara. Njia ya kupumua kwa haja kubwa ikishindikana, basi ataanza kucheua mara kwa mara. Na hapa anapocheua mara kwa mara, kwa sababu hii gesi na reflux, matatizo yake ni kama vidonda vya tumbo au kuanza kupata miwasho kwenye kifua na hasa kwenye koromeo na vitu vingine vingi. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya dalili za mwili kuwa na sumu. Tuliongelea kwa kirefu, lakini tumerudia tena kutokana na ombi la wasikilizaji walio wengi. Na hii inaashiria katika jamii zetu tunazoishi tatizo hili limekuwa ni changamoto. Matatizo haya ya sumu kuwa nyingi mwilini yanaleta magonjwa kama bawasiri haya, magonjwa kama vidonda vya tumbo, shida za kukosa usingizi, poteza kumbukumbu na kufanya mwili usijisikie, kuchokachoka, magonjwa ya moyo haya, unene uliopitiliza na vitu vingine vingi ambavyo vinakwenda kupelekea viungo vinaingia kwenye sintofahamu. Pamoja na haya, tuyaone madhara. Tunalirudia hili somo, mpendwa msikilizaji, kwa sababu ni kitu ambacho kinasumbua wengi sana katika ulimwengu wa sasa. Wengi sana tunashindwa kutumia matibabu ya kutoa sumu. Miili yetu hii naweza nikasema hatuumwi kama inavyosadikika, isipokuwa sumu zimekuwa nyingi mwilini. Ndio maana tunaingia kwenye haya makundi ya kuanza kutumia matibabu ndivyo sivyo. Na ukienda hospitalini wanapima na kwambia mbona hatuoni tatizo. Ukirudi nasema hospitali ile nimeenda wananiambia hamna tatizo, lakini mimi ninaumwa. Kumbe mlundikano wa sumu katika mwili wako ndio unaokuja kuonyesha kwamba huyu mtu haumwi, isipokuwa sumu zimejaa katika mwili wako. Kuna madaktari walio na hofu na Mwenyezi Mungu akwambia hauhitaji kutumia dawa ya aina yoyote. Kwa hiyo kwa sababu kagundua wingi wa sumu kwenye mwili wako, unahitaji kutumia tiba mazoezi au tiba kwa ajili ya kutoa sumu. Sumu zinapojaa katika mwili wako, mwili hautakuwa salama hata kidogo. Magonjwa mengine yataanza kujitokeza yakionekana na mengine yasionekane, lakini mwili huu utakuwa unaumwa. Sasa tujaribu kuyaona madhara. Madhara yanayotokana na mwili kuelemewa na sumu au kujaa sumu ni pamoja na kukosa hamu ya tendo la ndoa. Unakosa hamu, unapoteza kabisa hamu ya tendo la ndoa. Nakwambia sina hamu, sina hisia kwa mwanaume na hata kwa mwanamke. Manake ni kwamba mwili hauko sawa. Miili yetu hii inajiendesha, inatupa taarifa. Mwenyezi Mungu ameiumba kwa mfumo wa ajabu sana. Ukianza kutafakari mwili, katika viungo vyote vinapeana taarifa. Shida yote ikiingia, basi viungo vyote vitapeana taarifa kwamba kuna shida hii na hii na hii, lazima uitatue. Sasa madhara namba moja ni kukosa hamu ya tendo la ndoa katika jinsia zote, kuna kuwepo na hii hali. Lakini madhara namba mbili ni kupata maambukizi ya figo. Figo ni kiungo kinachofanya kazi muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Katika mwili wako kinafanya kazi nyingi sana, ikiwemo na utoaji wa takataka. Damu inapozunguka huwa imebeba vitu vingi, imebeba chumvi, imebeba sukari, imebeba maji. Kwa hiyo figo inafanya kazi ya kuondoa haya maji, kuondoa hii chumvi, kuondoa hii sukari, kuondoa mafuta na vitu vingine vingi. Kwa hiyo figo inapoelemewa na sumu haiwezi kufanya kazi. Inaposhindwa kufanya kazi, maana yake damu hii itaendelea kuzunguka na hizi takataka, na matokeo yake ni mabaya ambao tutakuja kuyaona madhara, kwamba matokeo yake sana sana ni kifo au mateso ambayo yanaweza kasababishwa mwili kuvimba na vitu vingine kutokana na sumu zilizopo katika mwili wako. Lakini kingine, kupata maambukizi ya ini katika ini. Ini na lenyewe linapokuja kuelemewa na takataka, litashindwa kufanya kazi ya utengenezaji wa damu, utengenezaji wa kolesterol na vitu vingine, kutoa virutubishi vingi kwenda kwenye sehemu mbalimbali za mwili. Na inaposhindikana kufanya hivi, basi mtu huyu atapata magonjwa, ugonjwa wa ini, na mwisho wa siku nakuta mtu huyu anapoteza maisha. Lakini kingine tunasema sumu zinapokuwa nyingi mwilini, madhara yake pia hupelekea matatizo ya kutokupata watoto pande zote, kwa baba na hata wanawake. Kwa hiyo hili ni tatizo jingine ambalo linaweza likajitokeza, na tunaposema linaweza likajitokeza ni kwa njia ya chochezi, kwa njia ya homoni hizi, ambapo zinapokuwa nyingi au zinapopungua zinaweza zikasababisha shida katika mfumo mzima wa kupata familia. Lakini namba 5, madhara haya ya kuwa na sumu nyingi yanaweza kasababisha uvimbe kwa ndani kwa kizazi kwa mwanamke, anapata uvimbe, au wakati mwingine kuna kitu kinaitwa mayoma inaweza ikatokeza akawa na hili tatizo, au wakati mwingine Inaweza ikatokea cyst huko na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu tu sumu zimekuwa nyingi katika mwili. Kingine tunasema inaweza ikapelekea matatizo ya shinikizo la damu la juu. Shinikizo la damu la juu tunasema high blood pressure ikajitokeza huko. Mvurugiko wa chochezi kama tulivyoona, na kupelekea hedhi kubadilika au kuvurugika. Hizi tunasema ni madhara yanayotokana na mwili kuelemewa na sumu. Lakini madhara mengine ni kwamba anaweza akapelekea vimbe mbalimbali mwilini, kansa mbalimbali zikaanza kujitokeza, au kitu kinaitwa stroke. Yote haya yanaweza yakatokea. Kwa hiyo madhara ya kuwa na sumu nyingi mwilini ni mabaya kuliko watu wanavyofikiria. Na kama nilivyosema kwamba sumu zinapozidi mwilini zinaweza zikapelekea mtu huyu kuwa na tatizo la maumivu ya viungo. Maumivu ya viungo haya yanaweza yakawa ni uti wa mgongo, yanaweza yakawa ni kiuno, au wakati mwingine yanaweza yakawa ni viungo kukakamaa au viungo kuanza kusagana, na hasa uteute unapokuja kuumizwa, tunaona mifupa inaanza kusagana kwa sababu tu sumu zimekuwa nyingi. Ongezeko la uric acid kuwa katika kiwango kingi, tunasema hii ni sumu ambao ni hatari. Sasa tunapokuja kuyaona haya kwamba sumu zimekuwa nyingi mwilini, tunasema kwamba maumivu ya mgongo yanaweza yakatokea. Katika maisha ya binadamu mara moja moja unakutana na huu ugonjwa, lakini sasa hivi ndio umekuwa ni changamoto kwa walio wengi zaidi, kwamba mtu anakuwa na maumivu ya mgongo. Kumbe sumu zinapokuwa nyingi zinapelekea mgongo kuuma. Lakini pia tunasema misuli kuuma au misuli kukakamaa, muscle spasms, inaweza ikatokea kwa sababu sumu zimekuwa nyingi. Kwa hiyo yako madhara mengi, lakini pia pingili za uti wa mgongo zinaweza zikasheki, ikawa ni shida zaidi, na hii inakuja kupelekea mtu anapata ulemavu ambao hakuutarajia. Ndio maana nikasema kwamba kufanya kazi ya kutoa sumu mwilini ni jukumu lako. Hizi dawa za kuweza kutoa sumu kwa njia mbalimbali. Kuna njia ya kawaida, kuna njia mtu anaharisha, kuna njia mtu anatapika, lakini pia kuna njia mtu ambayo anatokwa na jasho. Yote katika yote ni kutoa sumu mwilini. Na sumu zinapokuja kutoka, utakuwa shahidi namba moja kusema kweli mwili wangu ulikuwa umeelemewa na sumu nyingi. Magonjwa yote ndio kwa nayapata, viungo kuuma, viungo kukakamaa, uchovu, nakosa usingizi, unene kupita kiasi, sasa sina tena. Unabaki kuwa huru na mwili mwepesi. Kwa hiyo hapo inapokuja kutokea hivi ndipo utakapopewa utaratibu sasa wa kutumia vyakula ili kuimaintain afya yako iwe katika status nzuri zaidi, usirudi kule ulikokuwa. Mateso ya kuwa na sumu nyingi mwilini ni mabaya mno. Kwa hiyo changamkia nafasi hii ya kuokoa mwili wako kutokana na ongezeko la sumu nyingi mwilini. Sumu zinapatikana katika njia nyingi sana: njia ya kula, njia ya kunywa, vipodozi vyetu hivi tunavyovitumia, sigara hizi kama ni wavutaji tunazovuta zinapelekea mtu kuingia kwenye hili janga. Kazi zetu hizi inawezekana tunavuta hewa ambazo sizo, sumu zinakwenda kuingia humo, na viungo vinavyokwenda kuumia ni pamoja na ini, figo, mapafu, moyo, wakati mwingine hata ubongo vinakwenda kuumia. Hali kadhalika damu inakwenda kuchafuka kwa sababu sumu zinakuwa nyingi. Kwa kufanya haya tukishayaona, naamini utapokuja kufanya detoxification utakuja kuondoa tabaka la sumu nyingi sana katika mwili wako na kufanya mwili wako kuwa imara zaidi. Mimi ninatibu, Mwenyezi Mungu ndiye mponyaji. Karibuni sana.
Hapana rafiki kama Yesu.
Chochote kilicho na mwanzo sharti kiwe na mwisho. Tumemaliza dakika zetu za kusikiliza kipindi cha Tiba Lishe ambacho kimeletwa kwetu na tabibu Dr. Freddy. Msikilizaji, ni mengi umeyasikia na ni mengi amekuelekeza. Bila shaka utaendelea kutumia maelekezo yake ya kurudi Edeni, yaani kutumia matunda na mboga mboga kwenye bustani zetu tulizoachiwa kama urithi na mababu zetu. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Susan Somi Ngeiyamu.